Okay. Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu hii tamu kabisa. Simulizi ya Mrembo Qamra. Hebu ngoja tuulizane kitu kidogo lakini kabla hatujaendelea. Katika sehemu hii ya 10, labda kabla hatujaenda mbele tuulizane. Kwani huyu mwanadada Qamra alimfanya nini mzee Ibrahimu Skwala pamoja na Biskwala? Kuna kitu gani ambacho aliwafanya mpaka ikafikia kwamba wanamchukia kiasi hiki? Ni kosa gani ambalo amelifanya mwanadada Qamra kiasi kwamba yeye anabaguliwa pakubwa, lakini dada yake yeye labda anapendelewa sana? Sio hali ya kawaida kwa wazazi kuwabagua watoto kiasi hiki. Tunajua kweli kuna ule upendeleo, lakini huu umezidi kwa sababu una chuki ndani yake. Mwanamakala simulizi na mfuatiliaji wa simulizi yetu hii ya Mrembo Qamra, hebu tupe mawazo yako. Unahisi ni kwa nini mwanadada Qamra anapitia mazingira kama haya? Na kwa nini imekuwa ghafla? Mbona rekodi zinaonyesha kwamba mwanzoni walikuwa wanakaa vizuri tu? Ni nini kimetokea hapa ghafla mpaka ikatokea kwamba mwanadada Qamra anapitia mazingira magumu kama haya? Kweli ni marejeo tu ya dada yake au kuna jambo lingine? Haya bwana, mmekuwa mkitabiri mambo mengi. Hii itakuwa hivi, hii itakuwa hivi. Okay, hebu tuambizane sasa hapo kwamba ni kitu gani ambacho mwanadada Qamra amefanya. Okay. Basi bwana, hapo bana nilikuwa nataka tu kuchangamsha akili zenu ili muweze kufikiri zaidi. Mnaweza mkatoa maoni yenu katika comment hapo. Sasa karibuni sasa rasmi katika sehemu hii ya 10 ili tuweze kuendelea tulipokuwa tumeishia. Kama hujabonyeza neno subscribe, libonyeze hilo neno hapo chini ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Utaweza kupata pia simulizi zingine nyingi kama utakuwa umebonyeza neno subscribe. Okay. Bwana, anayekuletea simulizi hii ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Karibu uungane na mimi. Ulinitumia message mchana ukinieleza kwamba baba yako amekuita. Mlienda kuongea kitu gani?
Mume wangu, nilikuwa nataka ni umalize kula kwanza ndo nikwambie.
Nieleze sasa hivi, nahitaji kufahamu muda huu.
Baba yangu bana ameniita kule. Na leo kuna mambo mawili ambayo napaswa nikwambie. Jambo la kwanza ni kujibu hilo la baba kwa sababu umeliuliza. Babangu ameniita kule, anahitaji kwamba eti mimi niweze kurudi kwenye kampuni za familia. Amenitaka kwamba mimi niweze kurudi kwenye kampuni ndogo ambayo niliyokuwa nimeianzisha, ili niwe mimi ndo ninaisimamia wakati wote, na dadangu aendelee kubaki katika kampuni kubwa, kampuni mama ya Tampamo. Ya, ndo hivyo ndo kitu tulichoongea.
Ukamjibuje?
Nilimjibu kwamba nahitaji nikafikirie kwanza.
Ulipofikiri umepata jibu gani?
Sikufikiri ningepata jibu kwanza, nilitegemea kwamba lazima nikuambie wewe mume wangu ili niweze.
Hilo neno la mume wangu lifute kwanza. Ongea maneno ambayo nakuuliza.
Saa niliamua kwamba wewe utakapokuja nikueleze ili tuweze kushauriana, kwa sababu juzi ulinieleza kwamba nimekuwa mzembe nashindwa kukwambia. Kwa hiyo nimeogopa kufanya maamuzi ya kwangu binafsi.
Umeamua ujipongeze hapo katikati, si ndivyo? Umeona kuongea tu kawaida, umeona hapana, lazima ujipe maujiko kwamba umekuwa mtii, si ndivyo?
Hapana, sina maana hiyo, lakini niliogopa kufanya maamuzi bila kukushirikisha wewe.
Sasa sikia nikwambie. Wewe kwa wewe unavyofikiri, unaona ni salama kurudi nyumbani kwenu kufanya kazi kule? Na je, hayo mambo ambayo uliokuwa yaliyokufanya ukimbie yameshaondoka?
Hapana, hakuna jambo lolote lililoondoka, kwa sababu dada yangu bado yuko na, yani kwa kifupi niseme tu hakuna kitu kilichobadilika. Mambo yako vile vile.
Lakini una ratiba ya kwamba wewe unatamani kwamba mimi niweze kukushauri kwamba uweze kurudi kule, si ndivyo?
Ninasubiri maoni yako.
Vipi nikikwambia kwamba urudi? Utarudi?
Hapana, siwezi nikarudi.
Sasa kwa nini hujamjibu moja kwa moja kwamba huwezi ukarudi kwenye kampuni mpaka unanisubiri mimi na wakati bado majibu unayo?
Alafu kampuni ya Mapande Lobiki ilinitafuta na nilikwambia, na yenyewe imerejesha mkataba, tumerenew mkataba kwamba niweze kuendelea na kazi kwa sababu wamegundua kwamba sio mimi niliyehusika katika kuvujisha zile taarifa ambazo zilizoenda kwenye kampuni ya familia yetu Tampamo.
Kwa hiyo sasa hivi unapaswa ufanye kazi kule Mapande Lobiki tena?
Ndiyo.
Kwa hiyo kati ya kampuni ya Mapande Lobiki na huko nyumbani kwenu ni wapi ambapo unapaona ni sahihi zaidi?
Niko tayari kufanya kazi kampuni ya Mapande Lobiki, lakini kurudi nyumbani hapana. No, sioni mapenzi yoyote kutoka nyumbani kwetu.
Okay. Kama majibu unayo kama hayo, naomba umpigie simu baba yako, iwe ni leo au kesho, uweze kumueleza kwamba wewe huwezi kufanya kwenda kule tena. Kitu kikubwa ninachokusisitiza, nahitaji kila taarifa ambayo, kila kitu ambacho utakachokuwa kukifanya uwe unaniambia. Iwe ni kampuni, ni mtu unakwenda kuzungumza naye, ni mtu ambaye unaenda kufanya naye kazi, nahitaji uwe unanipa taarifa, kwa sababu nimekuona huwa unacheza karata zako vibaya, na ndio maana mambo yanakukuta hovyo hovyo. Na si vizuri sana ukaenda mwenyewe, kuna wakati inabidi unieleze. Nikiona hiyo sehemu na walakini ninaweza nikakwambia uende na mtu.
Sawa, nimekuelewa.
Nategemea kwamba wiki hii nitaleta mbwa wengine hapa nyumbani waweze kukaa. Naamini kwamba kazi yako haiwezi kuzuia malezi mazuri kwa mbwa wangu.
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Maongezi kati ya mwanadada Kamra pamoja na mume wake huyu wa mkataba Bwana Vinodi yalikuwa yanaendelea baada ya Bwana Vinodi kurudi pale nyumbani. Ni dhahiri kabisa kwamba Kamra alikuwa ameshakataa wito wa familia yake wa kurudi nyumbani na kufanya kazi pamoja na familia. Jambo lile lilimfikirisha sana mwanadada Kamra, akiwaza, je, kutakuwa na usalama wa moja kwa moja kipindi atakapoeleza wazazi wake kwamba hawezi kurudi nyumbani? Kamra alikumbuka maneno ya vitisho ambayo mama yake alikuwa akiyazungumza pale. Maneno yale ni moja ya vitu vilivyomfanya aamini kabisa kwamba hakuna mapenzi yoyote anaweza kuyapata nyumbani. Maneno yaliyokuwa yanasema kwamba kuna hatari ikiwa tu yeye hatorudi nyumbani yalimfanya Kamra kuzidi kuogopa sana. Hakuacha pia kusikia kukumbuka maneno ya baba yake aliyosema kwamba anambembeleza kwa sababu anajua kuna hatari iliyoko mbele ikiwa atakataa kurudi nyumbani na kufanya kazi na biashara. Lakini Kamra hakuwa tayari kabisa kabisa kurudi katika kampuni za nyumbani. Alikuwa anataka kama anarudi nyumbani kwao basi awekwe pale top, kwa sababu yeye ndiye aliyesomea kazi za biashara na amefanya kazi kwa manufaa makubwa sana na ameleta matokeo mazuri sana katika familia. Hakuwa tayari hata kidogo kusimamiwa na dada yake Labda ambaye alikuwa hana elimu yoyote ya kibiashara. Zaidi sana alisoma short course ya miezi. Aliona kabisa kule ni kuidhalilisha kabisa heshima yake na degree yake nzuri kabisa aliyoipata katika chuo cha Aden University in German. Wakati ulienda, muda wa kwenda kulala ulifika. Siku hii mwanadada Kamra mambo yalimzidi, maji yalimfika shingoni. Alitamani sana kukutana na kijana Vinodi ili aweze kupata utamu wake. Swali lilikuwa ni vipi ninaweza kumwingilia Vinodi? Oh, mwanadada Kamra alianza sasa kujifanya kwamba anaumwa.
Tumbo linanisumbua.
Tumbo bwana linasumbua jamani.
Tumbo lina tatizo gani?
Sijui.
Au ulikula chakula cha mbwa?
Hapana bwana. Sijala chakula cha mbwa ila tumbo linaniuma.
Kamra alikuwa anajua kabisa kwamba wakati wa mateso kijana Vinod anakuwa mpole sana, anaongeza mapenzi sana kwake. Na ndiyo maana aliamua kwamba vyovyote vile itakavyokuwa ni lazima aanze kudeka ili kijana Vinod aweze kuingia kwenye 18 za kwanza kumbembeleza. Bwana we, mwanamke akishaamua mambo yake bwana hawezi kufeli. Vinod tayari ule ukali aliokuwa nao ulianza kuisha. Alisogea mpaka katika kiti ambacho alichokuwa amekaa mwanadada Kamra, mahali alipokuwa amejilaza, na kwanza sasa kumuuliza, vipi, tukuletea dawa yoyote ile au ni tumbo ambalo unalifahamu? Vipi, ni mzunguko?
Hapana, sio mzunguko, sema chango tu hili, na huwa nakunywaga maji ya moto alafu linapoa.
Kwa hiyo nikakuchemshia maji, si ndivyo? Au kuna maji ambayo yamechemka tayari uliweka kwenye chupa?
Hapana, sina.
Vinod alitoka pale na haraka sana alienda jikoni na kumchemshia maji mwanadada Kamra. Kamra bwana, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba haumwi, alizuga tu pale akawa anamtazama huku akiwa amejawa na tabasamu moyoni mwake akisema, ngoja na mimi nimtese kwanza.
Ngoja na mimi nimnyanyase kidogo. Huwa nikiwa siumwi ananinyanyasa sana. Ngoja na mimi nimnyanyase kidogo hapa. Safi.
Kamra alijiongelesha. Hazikupita dakika ngapi, Vinod alitoka jikoni akiwa na chupa ambayo tayari alikuwa ameiweka maji ya moto. Alimiminia pale kwenye kikombe na huku akimtaka mwanadada Kamra aweze kuinywa.
Naomba uniwekee mchaichai kidogo nipate ile harufu yake.
Uko wapi mchaichai?
Pale pale jikoni, chukua tu kijani kimoja pale afu nikatie katie uniwekee nipate ile harufu yake. Tumbo jamani lanisumbua.
Vinod bwana hapo alikuwa mdogo kweli kweli. Alikuwa hapendi kuona mtu anateseka kabisa. Vinod alikuwa hataki kuona mtu yeyote akiwa yuko kwenye matatizo. Alitoka pale na haraka aliingia jikoni. Alichukua mchaichai uliokuwa huko pale. Alikata jani moja na kulikatakata kidogo. Hivyo alikuja na kudumbukiza pale katika kikombe kile ambacho kilichokuwa na yale maji ya moto yanayopaswa kunywa na Kamra. Kishingo upande, lakini kwa moyo wa dhati kabisa, Kamra alianza kuyanywa maji yale huku akijua kabisa anakunywa kishingo upande kwa sababu hana ugonjwa wowote. Lakini alikuwa na mtego wake ambao aliokuwa anataka kumnasa mtu wake. Kamra alikuwa anapenda sana mikono ya Vinod jinsi ambavyo ilivyokuwa inamshika. Sura yake ya kuvutia ilikuwa ni kitu mojawapo ambacho alichokuwa anapenda kukiona kila wakati. Ukaribu wa Vinod ulikuwa unamfanya Kamra aweze kuwa na furaha sana. Kitendo kile ndicho kilichomfanya sasa Kamra azidi kujidekeza zaidi, ili mradi tu Vinod aweze kusogea karibu, aweze kumshika, aweze kumtazama usoni na yeye azidi kupata furaha. Vinod alianza kumnywesha baada ya kuona kwamba Kamra anaonyesha kwamba hawezi kunywa maji kabisa. Wewe, au tukuaishe hospitalini?
Hapana, ni chango hili na huwa linatulia. Niliambiwa kwamba mpaka pale ambapo nitakapopata mtoto ndo ili tumbo litakapotulia.
Kwa hiyo hilo tumbo ni tumbo la uzazi?
Ya, yani hapa niliambiwa mpaka nitakapopata ujauzito tu kwa mara ya kwanza ndo mambo yote yataisha, siwezi nikaumwa tena.
Okay. Nimekuelewa.
Saidie bwana.
Nakusaidia nini sasa? Si umesema ni mpaka upate mtoto. Sasa mimi nakusaidia nini?
Kwani huwezi kunipa mtoto bwana? Hebu niache huko bwana. Unapenda tu mimi niumie. Mimi najua wewe unipendi. Lakini jua tu kwamba mimi ni mke wako halali.
Ushaanza maneno yako ajabu ajabu, hapa ndipo hapo unapoanza kunichanganya hapo.
Vinod, ujue naumwa kweli.
Kamra alizidi kuongea kwa sauti ya mvuto sana. Na Vinod, sio siri, sauti ile ilikuwa inamvuta kweli kweli.
Basi naomba unipeleke chumbani nikalale. Nipeleke jamani nikapumzike. Haya maji nishakunywa yatatulia.
Vinod alizidi kuwa mpole, alimshika na kumbeba juu juu mwanadada Kamra, huku akiwa anatazama tumbo lake jinsi ambavyo lilivyokuwa na mvuto. Akiwa pale ndani alikuwa hapendi kuvaa nguo nyingi kabisa Kamra. Kamra alikuwa anavutia tumbo lake dogo ambalo lililokuwa na kitovu kilichokuwa kimezama ndani, vinywele vizuri kabisa vilivyokuwa vinatokea huku chini kabisa kwa bibi, vilivyokuwa vinapanda na kuonyesha kwamba huko chini nako ni kutamu kweli kweli, vilikuwa vinaonekana hapa kwenye kiuno hapa. Kamra alibebwa na hatimaye alilazwa kwenye kitanda chake.
Ah, jamani, kwa hiyo unaniacha mimi mwenyewe hapa?
Kamra, umezidiwa sana kiasi kwamba huwezi kulala mwenyewe.
Hapana, naogopa jamani. Hivi kitokea nikizidiwa humu ndani inakuwaje?
Okay, poa. Mimi nitakaa hapa hapa. Vinod aliahirisha kwenda chumbani kwake na kubaki pale pale katika chumba cha mwanadada Kamra. I say, Vinod ubabe wake wote kujifanya kwamba ni mtu asiyejali jeuri, lakini linapokuja swala la matatizo anakuwa mdogo kama piritoni. Alishindwa kabisa kutoka pale na kumwacha Kamra akiwa amejilalia mwenyewe pale. Ni dhahiri alikuwa na moyo fulani hivi wa kuogopa sana mtu anapokuwa na tatizo. Nitakuwa na wewe hapa muda wote.
Sawa, sasa kwa hiyo ndo unakaa muda wote upande kulala?
Wewe hivi nia yako ni ili tulale wote au nia yako wewe ni kwamba unahitaji kwamba usikae mwenyewe?
Sitaki kukaa mwenyewe, lakini sasa nakuonea huruma wewe kwamba yani ukae tu umekaa kweli muda wote usiku mzima.
Kwani unaumwa usiku mzima?
Hapana jamani, mimi sijui. Sasa unajua kwamba tumbo jamani, tumbo langu jamani, linakata huku.
Kamra alizidi kulalamika pale na huku akimbembeleza Vinod ili aweze kupanda kitandani kulala. Vinod aliendelea kukaza mwanzo mwisho. Lakini bwana, masaa yalivyozidi kwenda na yeye sasa alipitiwa na usingizi. Alitaka kudondoka pale akiwa amekaa kwenye kiti, na hivyo aliamua sasa kujilaza kwenye kitanda huku miguu yake ikiwa bado inaburuza chini. Yaani alilala kwa mgongo mgongo hivi. Dakika zilisonga na hatimaye alijikuta akipandisha miguu yake yote mpaka juu bila kujua. Muda ulivyozidi kwenda, asubuhi kabisa mida ya saa 11 alijikuta akiwa yuko kwenye kumbato kubwa sana ambavyo alivyokuwa amekumbatiwa na mwanadada Kamra. Hakuamini macho yake. Alikuwa na nguo zake vile vile za upande wa kulalia, na mwanadada Kamra akiwa yupo na nguo zake za kulalia kama ambavyo anavyopenda kukaa na nguo zake ambazo zinaonyesha maungo yake mengi. Alikuwa amemwekea mguu na huku akiwa amemkumbatia vizuri sana. Vinod alistuka sana na kuanza kujiuliza, hivi kwani mimi nilichukua mwanamke wa kulala naye leo? Kwani leo niko wapi hapa? Vinod alitafakari kabla ya kukumbuka kwamba muda wa mwisho alikuwa kwenye chumba cha mwanadada Kamra. Alipostuka haraka oh, hivi wewe vipi?
Oh.
Alikuwa amekumbatiwa na Kamra, kitu ambacho hakukipenda kabisa. Alijaribu kumsukuma, lakini ni kama alikuwa amejiingiza kwenye mtego zaidi. Alivyomsukuma mwanadada Kamra alirudi na kubinjuka hivi sasa, akawa badala ya kumkumbatia amemwachia, na sasa akawa amelala kwa kutazama juu, huku nguo zake zote alizokuwa amevaa zilikuwa zimeshaondoka na kujikusanya sehemu moja na kuacha sehemu yake ya mapaja yakiwa uchi kabisa. Vinod aliyatazama kwa matamanio makubwa sana mapaja ya mwanadada Kamra, kitendo kilichomfanya hata Kamra mwenyewe kustuka kwamba aise, Vinod leo ameingia kwenye 18 si kwa tamanio hilo. Jicho alilokuwa amemtazamia lilikuwa ni jicho la matamanio vibaya mno. Kamra naye sasa pale kwa kujibaraguza,
Jamani, nimefanyaje jamani, mbona umesukuma hivyo?
Nani kakwambia unikumbatie mimi?
Ah, bana mimi mwenyewe sijui. Kwani wewe ulipanda kulala hapa saa ngapi?
Mimi mwenyewe sijui. Yaani wewe utakuwa umenipaka madawa yako unipandishe kitandani au?
Ah, bwana mimi sijui hata ulikuja saa ngapi, mwenyewe nimeogopa kwamba niko na nani, lakini sio vibaya. Wewe ni mume wangu, hakuna kitu cha kushangaa.
Upuzi wako sitaki kuona tena hapa ndani. Sitaki. Utanifanya sasa hata ukiumwa nisisogee karibu na wewe. Bafu sana.
Vinod aliongea kama mtu ambaye hakuna kitu alichoona na hakuna tamanio lolote lililomwingia. Lakini alichokuwa anakizungumza mdomoni kilikuwa kinaenda tofauti kabisa na moyo wake, kwa sababu hata uso wake ulikuwa unaonyesha ametamani sana mwili wa mwanadada Kamra. Na hatujui ni kwa nini Vinod alikuwa hataki kula hili tunda na kati liko ndani na ni la kwake. Sijajua kwa nini. Basi bwana msikilizaji, muda ule haraka sana Vinod alijiandaa na kwenda kama kawaida yake kwenye mazoezi kabla ya kuondoka na kwenda kazini kwake. Siku hiyo ndiyo siku ambapo kulikuwa sasa na ratiba mbili za muhimu sana kwa mwanadada Kamra. Ratiba ya kwanza ni kupiga simu kwa baba yake mzazi kumweleza kwamba aisee hahitaji kurudi nyumbani kwao. Lakini ratiba ya pili ilikuwa ni yeye kuwaza, je, siku ile ndipo aende kuripoti kule kwenye kampuni ya Mapande Lobiki au anasubiri kwanza, kwa sababu alikuwa na kipindi kirefu zaidi cha kama wiki moja hivi. Aliambiwa kwamba anaweza kakaa hata wiki moja ndipo akaenda kuripoti. Kamra ilikuwa ni juu yake. Haraka sana baada ya Vinod kutoka pale kwenda mazoezini, Kamra alianza kuingia kufanya madikodiko ili kusudi aweze kuhakikisha kwamba Vinod atakapokuja anakula kabla ya kwenda. Jamani, sijui kwamba mambo yataendaje, lakini siwezi kurudi kwenye kampuni ya familia. Siwezi kurudi kuongozwa na mtu ambaye hajaenda shule alafu eti mimi niwe chini yake. Haiwezekani bwana. Ni bora niende kwenye kampuni mpya, nihangaike nayo. Ikiwa kubwa, mimi najua nitapata hisa nyingi sana. Mikataba yangu ambayo nayo kwenda kuandikishana nao itakuwa ni mikubwa sana. Lazima nikafanye kazi Mapande Lobiki. Kwanza ni kampuni ambayo nathamini uwepo wangu. Ndio maana hata waliponifukuza bado wamerudi kunitafuta. Lakini pia mtu mbaya ameshaondolewa pale. Nilimweleza tu alikuya kwamba lazima yale mambo yatakuja kuyalipa. Sijui kama hichi jamani, sio atakipenda. Jamani, hiki kiazi nacho. Kamra aliendelea kufanya mapishi huku akiendelea kujiongelesha mwenyewe akiwa anawaza kuhusiana na habari ya kazi ambayo anayotamani kuiendea kuifanya. Alimaliza mambo yote na wakati ulifika, Vinod alirudi pale. Alipata chai kwa haraka sana na hapo alisema anawahi kazini siku hiyo, alikuwa na kazi nyingi sana za kufuatilia. Okay, sasa kabla hujaenda leo ninaweza nikatoka kuelekea kule Mapande Lobiki.
Wewe ulisema kwamba kuna wiki zaidi ya kuna wiki moja umepewa?
No, niliambiwa kwamba ninaweza nikaripoti hata leo.
Sasa kwa nini unaripoti leo au baada ya wiki?
Anaweza tu kwenda kuangalia mazingira ya kazi, alafu baada ya hapo ya nitakaa wiki moja. Sasa leo nataka nikaangalia mazingira ya kazi, lakini hata hivyo sio lazima, naweza nisiende. Ulikuwa unatamani uje mchana kula chakula?
Sio sababu niliyokuwa nakuulizia.
Lakini mchana si utakuja kula?
Nitakwambia kama nikitaka kuja kula nitakwambia.
Haya, sawa. Lakini usisahau kwamba nimekuambia kwamba ninaweza nikaenda huko Mapande Lobiki, usio ukaanza kusema sikukwambia.
Okay, sawa.
Vinod alitoka pale na kuelekea kazini.
Kamra alishika simu yake na kupiga kwa baba yake mzazi.
Hello baba.
Salama, habari?
Salama, shikamoo baba.
Ehe, maamuzi uliochukua umefanyaje sasa?
Baba, mimi nimefikiri sana. Nimekuja kuona kwamba mimi sitaweza kufanya kazi.
Hutaweza kufanya kazi kwa nini?
Mimi naona niendelee kuwa huru tu. Nifanye kazi katika kampuni ambayo sio kampuni ya familia. Samahani sana baba kama nitakuwa nimekukasirisha.
Hebu sikiliza. Haya mambo yameshakuwa makubwa sasa. Hatuwezi kuzungumza tena hapo. Hebu tafuta muda uje hapa nyumbani tuweze kuongea. Njoo nyumbani.
Sawa baba, lakini leo naenda kazini, sitapata muda wa kuja huko. Labda kama mimi si.
Mbona unakuwa na kigugumizi? Hutakuwa na uwezo wa kuja huku, unakuwa wapi? Kazini. Kazini unatoka saa ngapi? Mimi nitakufuata huko huko karibu na kazini tuweze kuzungumza.
Sawa baba.
Hapo tayari Kamra alikuwa ameshaweka miadi pamoja na baba yake ili waweze kukutana maeneo ya jirani kabisa na mahali ambapo anapofanyia kazi. Msikilizaji, muda ulisonga. Mwanadada Kamra siku hiyo alisema hawezi kwenda kazini, lakini alisema kwamba ni lazima muda ukifika hiyo mchana waweze kukutana pamoja na baba yake mazingira ambayo waliokubaliana. Walikuwa wamekubaliana kukutana katika hoteli moja ambayo ilikuwa ni hoteli moja nzuri sana ambayo ilikuwa iko karibu kabisa na mahali kampuni ya Mapande Lobiki Company, mahali ambapo inapopatikana. Kamra alikuwa amekubaliana na baba yake waweze kukutana mida ya saa 9 alasiri ili waweze kuzungumza. Na hapo sasa Kamra ilipofika mida ya saa 5 asubuhi alipiga simu kwa rafiki yake Salome ili kusudi aweze kumpa kampani. Wakati amempigia simu na Salome kukubali kwamba watakuwa pamoja, simu iliyofuata iliingia kutoka kwa baba yake. Kamra.
Abe baba.
Hakikisha kwamba ninapokwenda kukutana na wewe nakutana na wewe. Sitaki uwe uko na watu wengine. Ninahitaji kuzungumza na wewe peke yako.
Sawa baba. Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Zingatia. Unapaswa uwe mwenyewe tuweze kuzungumza.
Sawa baba.
Kamra aliwaza sasa aweze kusitisha safari yake yeye pamoja na rafiki yake Salome. Aliona haiwezi kuwa vizuri. Alisema kwamba ataenda na rafiki yake, lakini rafiki yake hata kuwepo mahali ambapo atakapokuwa amekaa pamoja na baba yake. Salome mida ya saa 7:08 alifika pale nyumbani kwa mwanadada Kamra. Waliongea na hatimaye alimwelekeza kwamba wanahitaji waende pamoja kule, lakini yeye itambidi akae pembeni aangalie tu kwa mbali. Hatimaye atakapomaliza kuzungumza pamoja na baba yake warudi nyumbani kwa pamoja. Walikubaliana hivyo, na Salome pamoja na Kamra sasa walianza kuongoza kuelekea mahali ambapo walipokuwa wamekubaliana kwenda kukutana. Ilikuwa ni ndani ya hoteli ya Lookway Hotel, ndipo mahali ambapo mzee Ibra Skwala alipokubaliana kukutana na binti yake huyu Kamra. Walifika na kukaa sehemu ya nje, mahali ambapo waliamini wangeweza kukaa kama faragha waweze kuzungumza. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wakati mwanadada Kamra akiwa anaendelea kushangaa, aliona akielekezwa mahali ambapo alipaswa afike. Jicho lake lilipotazama, alishangaa kumuona mzee Ibrahimu Skwala akiwa pamoja na mama Skwala pamoja na mwanadada Labda wakiwa wako pamoja. Hakuamini, alijiuliza vipi kikao hiki kilikuwa ni kikao changu mimi pamoja na baba yangu tu, lakini Nimeshangaa wamekuja kama familia. Salome. Sijui anataka kusema nini. Shoga yangu, lakini usiwaze. Wewe nenda pale. Mimi ngoja niende nikakae kule niagize vinywaji ninywe. Wewe nenda tu pale, hamna shida. Kaongee nao wasikilize. Kamra alitoka pale alipokuwa pamoja na Salome na kuelekea mahali ambapo alipoitwa na baba yake. Sehemu ile ndipo mahali ambapo walipokuwa wamekaa wote, baba, mama pamoja na dada yake Kamra afahamikaye kama Labda. Aliwasalimia wote kwa pamoja na hatimaye alikaa pembeni yao kwa ajili ya kusikiliza alichoitiwa. Tumeheshimu maamuzi yako. Tumeheshimu maamuzi yako. Hakuna shida kabisa kwamba umeamua kwamba ufanye kazi nje ya kampuni yetu, lakini swala la msingi tu ni kwamba fanya, na siku ukichoka huko basi utarudi nyumbani. Sawa? Nashukuru baba yangu pamoja na mama yangu kama mmekubali na kuelewa kwamba kuna umuhimu wa mimi kufanya kazi kwa kujitegemea. Nashukuru sana kwa sababu mmekubali kwamba ninaweza nikasimama kuwa mtu huru. Nawashukuru sana kwa kweli. Kamra alishangaa sana kwamba ni kwa nini jambo lile limekuwa rahisi kiasi kile. Nashukuru baba. Sawa, lakini sasa lazima sio sasa kama unaondoka, kama umefukuzwa hapa, tuweze kupata hapa tule kidogo tuinywe, hatimaye uweze kuondoka sasa. Lakini elewa tu kwamba nyumbani ni nyumbani kwenu. Siku ukitaka unaweza ukaja muda wowote. Ndani ya kampuni unaweza kufanya kazi muda wowote. Vinywaji vilisogea pale na vyakula kidogo vilikuwa viko pale, vyakula vyepesi vyepesi, vyakula kwa wakati ule. Walikula pale na kunywa. Hatimaye hazikupita hata zaidi ya dakika 50 walikuwa wameshamaliza wakisema, mimi pia nimekutakia kila laheri, lakini fanya kazi, ukimaliza rudi kwenye kampuni za nyumbani. Hatuna shida yoyote. Mdogo wangu, mimi bana naumia sana kwa wewe jinsi ambavyo umeamua kwenda kufanya kazi huko, lakini nimeheshimu kwa sababu umependa kwamba ufanye kazi sehemu huru. Sawa. Mimi nakutakia kila laheri, uweze kufanya kazi kwa amani na utulivu, na siku moja urudi kwenye kampuni za nyumbani. Akili ambayo unayo, ujuzi ulionao, uweze kuja kuutumia kwa ajili ya kuendeleza utajiri wa nyumbani kwetu. Mimi nakutakia kila laheri. Labda alizungumza huku Kamra akimtazama na kumuitikia kinafiki tu. Sawa, nimeelewa. Jambo pekee ambalo alilokuwa analitaka mwanadada Kamra lilikuwa ni jambo moja, aweze kuwa huru, afanye kazi zake. Kwa hiyo maneno yote ambayo waliokuwa wanaongea pale yalikuwa yanamfanya yeye awe huru. Kwa hiyo aliamua kuitikia kila mtu yeyote. Walipomaliza hawakutaka kukaa hata dakika mbili mbele. Hata vyakula vikiwa havijaisha, kila mmoja alikuwa amenyanyuka nyanyuka pale akitaka kuondoka pale. Kamra alishangaa hali ile, lakini alikuwa na furaha sana kwa sababu alikuwa hahitaji pia hata kuendelea kukaa na familia yake pale. Alinyanyuka na moja kwa moja alielekea mahali ambapo alipokuwa mwanadada Salome. Kwa upande wa Salome alikuwa amemaliza kila kitu. Alikuwa ametulia pale kutazama tazama tu watoto ambao waliokuwa wako upande wa pili walipokuwa wanacheza katika bembea ndani ya hoteli ile ya Lukway Hotel, mahali ambapo palifahamika kama ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya starehe. Mzee Ibrahim Skwala pamoja na mkewe na mtoto wao walitoka na kupanda gari wakaondoka. Hazikupita dakika 10, Salome pamoja na mwanadada Kamra walisimama pale na kutoka katika hoteli ile. Walipanda gari ya mwanadada Salome kwa sababu Kamra hakutaka kwenda na gari yake. Wakiwa ndani ya gari, wakiwa wanaenda kwa spidi nzuri sana kurudi nyumbani kwa mwanadada Kamra, umbali wa dakika 5 mpaka 7, mambo yalibadilika sana ndani ya gari. Mwanadada Kamra alianza kulalamika kwamba koo na tumbo vinamuuma isivyo kawaida. Alianza kulia sana, na huku Salome akizidi kuendesha gari akiona ni vizuri wawahi nyumbani. Lakini kadiri sekunde zilivyozidi kwenda ndivyo ambavyo Kamra alivyozidi kulalamika zaidi. Hali ile ilimtisha sana Salome. Kamra sasa alishindwa hata kukaa, akajikuta akilala na kujitupa chini katika siti za gari. Aligaragara pale akisema kwamba hali yake ni mbaya zaidi. Baadaye alishindwa kabisa kuongea. Pale ndipo Kamra aliposhindwa kuongea kabisa, Salome alishindwa kuendelea kuendesha gari kwenda mbele, na hapo kwenda na kukatisha mahali ambapo ilipokuwepo hospital. Moja kwa moja katika hospitali ile alienda kutoa taarifa haraka sana kwamba ana mgonjwa kwenye gari ambaye anahitaji aweze kusaidiwa. Wahudumu wa hospitali ile walikuja na kumsaidia kumtoa Kamra. Kamra alikuwa anatoa sauti zinazoonyesha kwamba ni kabisa anakwenda kukata roho. Mambo yalikuwa ni mabaya kabisa. Jicho lilikuwa limemgeuka mwanadada Kamra. Hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Urembo wake ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba unakwenda kufifia na kupotea kabisa. Kamra aliingizwa ndani haraka sana na kuanza kupatiwa matibabu ya haraka sana, na ghafla aligundulika kwamba alikuwa na sumu moja kali sana ambayo iliyokuwa iko mwilini mwake. Madaktari waliendelea kuhangaika sana kuitoa sumu ambayo iliyokuwa iko ndani ya mwanadada Kamra. Salome kichwa kikiwa kiko moto kweli kweli, hajui ni nini afanye. Alisahau kufanya mambo yote ya msingi. Alijiona kama yuko yeye peke yake. Kichwa chake kilikuwa kinaumia sana kwamba je, ni jambo gani ambalo litakalomfika mwanadada Kamra, rafiki yake kipenzi. Upande wa pili, kunako ofisi za taasisi ya haki za binadamu Change and Rebuild Tanzania, alikuwepo Bwana Vinod Ndunguru pamoja na mtendaji mkuu wa taasisi hii ya Change and Rebuild Tanzania anayefahamika kama Musa Ismail. Musa Ismail alikuwa anaongea katika hali ya utulivu kabisa akiwa na Bwana Vinod, akifahamu kabisa kwamba huyu ndiye mtu mkuu kabisa katika taasisi hii muhimu sana. Taasisi ya Change and Rebuild Tanzania ilianzishwa na Bwana Vinod Ndunguru kwa masharti makubwa kwamba anaianzisha, lakini atawaachia watu wengine waweze kufanya kazi, na hata kama ungeangalia katika usajili basi usingekuta kwamba hii ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa jina lake. Ipo sababu ambayo iliyomsukuma Vinod Ndunguru kuanzisha taasisi hii ya kupambana kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinapatikana. Kampuni hii Vinod alianzisha kutokana na makovu makubwa sana ambayo aliyokuwa nayo. Hata alipoianzisha alihakikisha kwamba yeye anajificha katika kivuli cha kwamba yeye ni mmiliki wa kampuni ya wale wanasheria Right Fighters Company, lakini uhalisia ni kwamba yeye alikuwa wala si mmiliki halali wa kampuni ile, lakini yeye alikuwa ni mmiliki wa taasisi ya Change and Rebuild Tanzania. Musa Ismail alilifahamu hilo, na hivyo wakati alipokuwa anaongea na Bwana Vinod Ndunguru alikuwa akikaa naye kwa ustaarabu mkubwa sana, na huku sasa akiwa anampa mrejesho wa kazi. Tulikuwa tunaangalia hapa baada ya huyu mwanaharakati ambaye aliyetekwa Bwana Stanley Zakayo Stanley, tuweze kuandika taarifa zake na zote tuzunganishe na taarifa zile za mwanzo za wengine wote ambao waliotoweka, ili tuweze kuunganisha zote na kupeleka katika mashirika ya haki za binadamu duniani. Okay. Na taarifa zake zingine zote mmezipata? Bosi, hapa taarifa zingine mtendaji msaidizi Janet Msando amesema kwamba anakwenda kuzifuatilia katika familia husika ambayo ndio iliyopotolewa na huyu Stanley Zakayo Stanley. Huyu Zakayo Stanley Stanley, kwa taratibu ni kwamba yeye alikuwa anajihusisha na nini zaidi? Huyu alikuwa ni mkosoaji mkubwa sana wa serikali, lakini hatujajua moja kwa moja kama kweli sababu iliyompelekea yeye kupotea ni sababu hizo au ni sababu zingine, lakini Sisi kama watetezi wa haki za binadamu moja kwa moja lazima tuizisukumie mamlaka husika masuala haya ili ziweze kuwajibika, kwa sababu ndio wenye haki ya kulinda raia na mali zao. Okay. Hakikisheni mnazipeleka na haki ya Stanley Siai Zakayo Stanley iweze kupatikana, kwa sababu hatuwezi kunyamazia mambo kama haya. Ni kweli kwamba mimi nasukuma kete zangu kwa taratibu kabisa, lakini wewe kama mtu ambaye niliyekuamini kwamba unafanya kazi hapa, ukiwa wewe ndio maandishi mengi yanafahamika kwamba wewe ndio unahusika na zaidi na hii taasisi, ninaamini kwamba utatenda kazi inavyostahili. Na kumbuka kwamba unavyofanya kazi kwa juhudi ndivyo na wahisani wanaweza kuona na kuelewa ni nini kinachoendelea, na hata sisi gawio letu linapatikana vizuri. Tunatetea haki za binadamu, lakini wakati huo huo tunapata chochote kitu na sisi. Ya. Ni kweli bosi unachokisema. Hapa nategemea baadaye hapa Janet Msando, msaidizi wangu, atakuwa amerudi na taarifa zote. Wakati wanaendelea kuzungumza, simu ya bwana Vinodi iliita. Alipoitazama aliona ni mwanadada Salome ndiye ambaye aliyekuwa anapiga. Alikuwa na ufahamu umuhimu sana wa Salome katika maisha ya mwanadada Qamra, hivyo kwa haraka sana alipokea ile simu. Alipoipokea ile simu, ilionyesha kabisa kwamba mwanadada Salome alikuwa yuko kwenye hali iliyo ya kusikitisha sana, hali ya mashaka sana. Hello Shem, Qamra yuko hospitalini hapa, hali yake ni mbaya sana. We, shida nini? Tumbo limemshika haraka sana, anaumwa sana, hali yake ni mbaya, yuko ndani hawezi kuongea. Simu ile ilikatisha mawasiliano yale ambayo waliokuwa wanazungumza bwana Vinodi pamoja na Musa Ismaili, mtendaji wa taasisi hii ya Change and Rebuild Tanzania. Haraka sana Vinodi Ndunguru alitoka pale na kupanda gari yake haraka sana, akiwa anaongoza kutoka mahali alipokuwa kuelekea hospitali ambayo aliyoelezwa, hospitali ya Almajid Sykes Hospital, mahali ambapo mwanadada Qamra alipokuwa amelazwa. Kwa upande wa bwana Vinodi, aliamini kabisa kwamba ni tatizo lile lile ambalo lililokuwa limeanza kumsumbua mwanadada Qamra jana yake. Kwa hivyo hata hakuwa na mashaka, aliamini kabisa lile tatizo ndilo huenda limezidi na ndio maana limempata amezidi kuumia vile. Haraka alifika pale. Alipofika hospitalini aliona jinsi ambavyo Salome alipokuwa yuko hai hai. Yeye yuko wapi? Yuko ndani jamani, sijui. Daktari yuko wapi? Yule pale. Vinodi alienda moja kwa moja na kumsoma dokta. Vipi Qamra anaendeleaje? Wewe ni nani yake? Mimi ni mume wake. Okay. Qamra kidogo hali yake ina unafuu, sio kwa sababu anaweza kuongea. Lakini samahani dokta, kwani tatizo ni nini? Ni kitu gani ambacho kinachomsumbua? Bwana, nafikiri ungetulia tukupe maelekezo mazuri ya kidaktari. Ukienda hivyo tuliza tu pressure, hakuna tishio sana sasa hivi. Tulimpima tukagundua kwamba alikuwa na sumu ambayo inayotokana na chakula, na sumu hii ilikuwa inavamia sana maeneo ya kooni pamoja na maeneo ya tumbo, tumbo kama tumbo, stomach, sio utumbo, tumbo lenyewe hili stomach. Kwa hivyo tulimpima na tuligundua kwamba sumu ile ilikuwa inaenda kwa kasi sana. Alipofika hapa zilikuwa zimesalia dakika 8 peke yake. Kama tusingegundua ndani ya zile dakika 8 angepoteza maisha. Lakini kwa hapa tayari tumeshaidhibiti na haiwezi kuleta madhara makubwa sana, lakini hatujajua kwamba madhara ambayo iliyosababisha yanaweza yakawa ni makubwa kiasi gani, lakini madhara kwa upande wa kifo kwa sasa haiwezi kusababisha, lakini kuna madhara ambayo yanaweza yakatokana na na mengine yanayoweza kutokana na athari ambazo sumu ile imesababisha. Lakini kwa sasa yuko kwenye chumba cha utulivu, anaendelea kupata matibabu mengine ili azinduke na tuweze kumchukua vipimo vingine zaidi. Vinod alipata mshangao mkubwa sana. Alijiuliza tumbo hilo lilimwanza kumuuma jana yake, inakuwaje kwamba awe alikula sumu? Ina maana kama pale nyumbani kungekuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaweza kuwa kina sumu, tayari na yeye hayo mambo yangempata. Dokta, hiyo sumu amekula saa ngapi? Hilo tumbo limeanza kumuuma jana usiku, ndipo tumbo lilipokuwa linaanza kumuuma. Sasa hiyo hebu tusikilize kidogo. Tumempima, hana tatizo lingine la tumbo. Hiyo sumu kwa kawaida tunavyoifahamu haiwezi kukaa na mtu kwa siku tokea jana mpaka leo akawa yuko hai. Hii tumeipima, imepatikana kwenye chakula, kwa sababu sample za chakula ambacho alichokula kilikuwa bado hata hakijasagwa vizuri. Tulichokikuta kimeonyesha kabisa kwamba kilikuwa na sumu ile. Imepatikana kwenye chakula kabisa. Na kama ingekuwa ni sumu ya muda mrefu, maana yake tusingeikuta kwenye tumbo, tungeikuta kwenye damu peke yake. Lakini hii tumeipata kwenye chakula ambacho alichokula sasa hivi, kwa sababu tumemtapisha na kile chakula tumekipima, tumekikuta na ile sumu. Kwa hivyo inatokana na chakula na sio hiyo ya jana. Kama jana alikuwa na tatizo la tumbo, ni lingine ambalo sisi hatujalibaini bado. Lakini ile tumbo lililomleta hapa na kumfanya ashindwe kuongea akiwa yuko kwenye hali mbaya kabisa ni tumbo lililotokana na sumu ambayo iliwekwa kwenye chakula. Ni sumu ya dakika chache kutokana na concentration yenyewe ambayo iliyokuwa imewekwa. Okay, sawa dokta, naomba uendelee kunipa mrejesho kuhusu yeye. Nafikiri umeniambia kwamba hakuna tishio lolote la kupoteza uhai. Kwa upande wa vipimo hakuna. Tuendelee kumwomba Mungu, lakini kwa tishio la sumu kumuua hapana, tumekwisha itoa na tumeidhibiti isiendelee kusambaa mwilini. Sawa dokta, sisi tuko nje, ngoja tukakae pale. Vinod pamoja na Salome waliondoka na kwenda kukaa sehemu ambapo ilipokuwa inastahili wao kukaa kwa wakati huo. Akili zao wote zilikuwa zikizunguka sana, zikiwaza, je, ni nani aliyempa sumu mwanadada Kamra? Kwa upande wa Salome alianza kuhisi, lakini kila hisia zake zilipokuwa zinakuja aliamua kuzikataza, kwa sababu alihisi pengine baba yake na mama yake ndio ambao waliompa sumu, lakini hakutaka kukubali kabisa hizo hisia ziweze kujijenga katika akili yake, kwa sababu si jambo rahisi sana kumwazia baba na mama kwamba wanaweza wakampa sumu mtoto wao wa kumzaa. Si jambo rahisi hata kidogo. Vinod alikuwa amebaki akiwa yuko kwenye msongo wa mawazo, ameinamisha kichwa chake chini. Salome alianza kumuongelesha. Shemeji, unajua najiuliza sana kwamba Kamra ameipata wapi hiyo sumu, ameila saa ngapi? Dokta si amesema pale kwamba ni chakula ambacho alichokula. Sijui mlikuwa na yeye wapi. Hapana shemu, ngoja nikwambie. Kamra aliniambia kwamba anakwenda kukutana na baba yake. Kwa hivyo tukawa tumekuja, walikuja kukutana hapa Lookway Hotel, karibu pale kabisa, maeneo ya jirani na anapofanya kazi Kamra. Lakini Kamra alinieleza kwamba nimsindikize, japokuwa aliniambia kwamba baba yake amemwambia kwamba anahitajika wewe mwenyewe. Kwa hivyo mimi nilipofika pale nilikaa sehemu yangu na wao wakakaa sehemu yake.
Alikuwa na baba yake?
Alikuwa na baba yake pamoja na mama yake na dada yake, labda ndo walikuwa wako pamoja.
Hapakuwa na mtu mwingine?
Hapana, sijaona mtu mwingine. Walikuwa hao watatu. Lakini Kamra alishangaa kwa sababu aliniambia kwamba
Mtu pekee ambaye waliokuwa wamekubaliana kwamba wakakutane naye ni baba yake, lakini cha kushangaza aliwakuta wote.
Walikula chakula wakiwa pamoja?
Ndiyo, walikula, nilikuwa nawaona. Sasa ndio maana shangaa, kwa sababu chakula alikula yeye akiwa tu na familia yake, kinawezaje kuwa na sumu? Au inawezekana kile chakula kilikuwa na sumu. Labda tuwapigie wazazi wake nao tuwaulize hali zao.
Hebu jaribu kuwapigia tuangalie.
Haraka sana simu ya mwanadada Salome aliishika na hatimaye alipiga nyumbani kwa kina Kamra. Simu iliita kwenye simu ya mama yake Kamra, yaani Mama Skwala, lakini haikupokelewa. Ilipigwa kwa mara nyingine, ndipo sasa pale ilipopokelewa na Mama Kamra akaanza kuongea. Hello. Salama mama. Shikamo. Marahaba, ehe. Kuna tatizo?
Mama Skwala moja kwa moja aliuliza kuhusu tatizo tu na wala hakuhitaji kujua kitu kingine chochote.
Hapana, tumejaribu tu kukuuliza kwamba nyinyi mko salama. Sisi tuko salama. Huko kuna usalama kwani? Kamra yuko wapi?
Maswali ambayo aliyouliza Mama Skwala, mama mzazi wa mwanadada Kamra, yalimfanya Salome pale pale agundue kitu fulani, kwa sababu alikuwa ameiweka loudspeaker. Hata kijana Vinodi kuna jambo fulani alianza kulinoti.
Hapana, ila Kamra anaumwa, yuko hapa hospitalini. Anaumwa? Anaumwa, lakini bado yupo. Atapona tu. Yuko hospitali gani? Almajid Sykes Hospital hapa. Ni nani kampeleka? Nilimpeleka mimi.
Ulimpata wapi?
Nilikuwa naye. Hapana, Kamra tulikuwa naye hotelini hapo Lukway. Mimi ndo nilikuwa naye hapo, tulikuwa naye. Wewe umempata wapi? Niliwaona mama, nilikuwa naye, sema mimi nilikuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye mlivyoondoka niliondoka naye.
Kauli ile ya mwanadada Salome ilimwacha hoi mwanamama huyu Zunat Skwala. Alijua kabisa kwamba kama kila kitu kilionekana vile, inawezekana mwanadada Salome, inawezekana aliona hata prosesi wakati walipokuwa wanaweka sumu ya chakula ile. Kamra hali yake ilizidi kutengemaa ndani ya hospital ya Almajid Sykes Hospital. Salome aliikata simu na kubaki akiwa ametazamana na kijana Vinodi. Sasa ina maana kwamba mama yake na baba yake ndio walioamua kumwekea sumu, kwa sababu kama hakuna mtu mwingine ambaye aliyekula hapa, inabidi polisi husike hapa. Vinodi haraka sana alipiga simu polisi. Hawakutumia muda mrefu sana kwa sababu walikuwa wakimfahamu vizuri kabisa Vinodi. Walifika mpaka pale hospital ya Almajid Sykes Hospital. Walipofika walimuuliza maelezo kadhaa na mengine walienda kuyachukua kwa daktari. Na hapo sasa waliongozana kijana Vinodi pamoja na mwanadada Salome wakiwa wamepanda gari ya polisi na walienda mpaka katika hoteli ya Lukway Hotel, mahali ambapo alipokuwa amekaa mwanadada Kamra pamoja na wazazi wake muda mfupi uliopita. Walipofika pale haraka sana, polisi waliwaweka chini ya ulinzi wa hudumu ambao waliokuwa wako pale, wakiwaeleza wanahitaji taarifa muhimu sana waweze kuzipata. Haraka polisi walienda mpaka kwa meneja wa hoteli ile na kutaka kuwahudumia, kutoa wahudumu ambao waliokuwa wanamhudumia Kamra muda mfupi uliopita. Msikilizaji, wahudumu walipeana mikono pale wakinyoshana vidole ni nani ambaye aliyehudumia watu ambao waliokuwa wamekaa sehemu ile ambapo walipoonyeshwa. Walikuwa wanaonyeshana sehemu ambapo alipokuwa amekaa mwanadada Kamra pamoja na wazazi wake. Kiongozi pale muda ule alikuwa ni Salome akionyesha mahali ambapo walipokuwa wamekaa. Salome alikuwa amemuona mwanadada pamoja na kaka mwingine ambao waliokuwa wanawahudumia kina Salome. Alipowatazama alionyesha akasema ni hawa hapa. Polisi waliwachukua haraka sana, Wakaondoka nao mpaka mahali pale ambapo walipokuwa wamekaa mwanadada Kamra pamoja na wazazi wake. Nyinyi ndio ambao mliokuwa mnawahudumia watu waliokuwa wamekaa hapa muda mfupi uliopita. Walikuwa wamekaa kama familia. Baba wawili na watoto wawili. Mmoja walikuwa naye, dada mtu mzima, na mwingine alifuata baadaye. Ni nyinyi sio nyinyi? Ni sisi. Sasa sisi hatuna tatizo na nyinyi. Tunahitaji jambo moja tu. Vyombo ambavyo waliokuwa wamevitumia hapa viko wapi? Mmeshaviosha au bado?
Hapana, hatujaviosha. Vile vitaoshwa jioni kwenye watu ambao watakao kuja kwenye zamu ya usiku.
Okay, mnaweza mkatupeleka mahali ambapo mlipoviweka?
Ndio.
Polisi waliondoka pale na kuongozana na kaka pamoja na yule dada mpaka mahali vyombo vile walipoviweka. Kwa bahati nzuri, walipokuwa wamevitoa upande ule, walikuwa bado wameviweka chini tu mahali ambapo vilikuwa vinaonekana, na pembeni kulikuwa na beseni ambalo lililokuwa na vyombo vingine vingi sana.
Ndio hivi hapa.
Una uhakika ndio hivi ambavyo walivyokuwa wanatumia pale?
Ya, ndio hivi hapa. Hata nani yake glasi ya juisi hii hapa. Hizi hapa zote na hivi hapa. Ndio nimevitoa mimi. Wala sio huyu kaka. Yani huyu sio yeye kabisa. Mimi ndo nimevitoa pale nimevileta hapa. Kweli tulihudumia pamoja, lakini vyombo hivi mimi ndo nimevichukua nikavileta hapa na uhakika 100%.
Utakuwa tayari kutupa ushirikiano muda wote tutakaohitaji?
Ndio, niko tayari.
Vyombo vile polisi walivichukua.
Sasa ungeleta tuvioshe kabisa.
Havihitajiki kuoshwa, vinahitajika vibaki hivi hivi. Au kuna kitu unakijua ndio maana unataka kuviosha hivi vyombo?
Hapana, hapana.
Polisi walichukua vile vyombo vikiwa vile vile na moja kwa moja walienda navyo mpaka katika kitengo cha uchunguzi kinachohusiana na masuala ya makemiko. Ni dhahiri walipopima walikuta sumu ile ile kwenye moja ya sahani ambayo iliyokuwa imetumiwa katika familia ile ya Bwana Ibra Skwala. Walikuta sumu ile ile ambayo ndio ambayo daktari wa kule hospitalini anasema kwamba imepatikana katika tumbo la mwanadada Kamra. Mpaka kufikia pale walijua kabisa kwamba sumu ile ya mwanadada Kamra aliipata baada ya kuwa katika hoteli ile ya Lukwe Hotel, mahali ambapo alipokuwa amekulia chakula. Sampo za vyakula vilivyokuwa vimebaki kwenye sahani ile moja ndizo ambazo zilizokuwa zimepatikana katika matapishi aliyotapishwa mwanadada Kamra. Mpaka kufikia pale polisi walikuwa wana jambo lao moja pamoja na daktari wakisema kwamba uchunguzi umekamilika na sumu aliipata pale katika hoteli ya Lukwe. Polisi walifika pale na kumkamata yule mhudumu ambaye alisema kwamba ndiye aliyewahudumia. Walimchukua pamoja na yule manager wa ile hoteli, na hapo sasa waliwapeleka polisi ili kusudi waweze kutoa ushahidi uliokuwa umeendelea. Katika uchunguzi wa haraka haraka uliokuwa umefanywa ulionyesha viashiria kwamba kwenye ile hoteli hakuna kiashiria chochote kwamba wahudumu walikuwa wanajua chochote kinachoendelea. Kwa hivyo walipata tu dhamana, na huku akielezwa kwamba watapaswa warudi pale polisi muda ambapo watakapokuwa wanahitajika. Upande wa pili, katika hospitali ya Almajdi Sykes Hospital, hali ya mwanadada Kamra ilienda tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyotarajiwa. Wakati mwanadada Salome pamoja na Vinod waliporudi pale hospitalini, walitegemea kwamba wangerudi pale na kumkuta Kamra akiwa amesimama anatembea au hata akiwa amekaa anaongea, lakini walipofika walikuta mambo yakiwa tofauti kabisa. Daktari alikuja na kuwaeleza, I say, tulitegemea kwamba mgonjwa wenu angeweza kunyanyuka dakika angalau 15 tu baada ya kumpatia huduma zile za kwanza, angeanza kupata nafuu na kunyanyuka. Lakini katika hali isiyo ya kawaida ameendelea kuwa na hali ile ile kama alivyoletwa. Nafuu imetokea kidogo sana. Japokuwa ile sumu tukitazama haisambai mwilini, lakini ameshindwa kabisa kunyanyuka, hata kuongea, bado hali yake haijatengemaa. Sasa hivi ni masaa, hili ni lisaa la tatu, bado amekakamaa vile. We dokta, lakini hajafa?
Hapana, hajafa, tuendelee kumwombea. Lakini kuna hali ambayo isiyokuwa ya kawaida kwa mtu ambaye ameshakwisha kutolewa sumu mwilini. Isingetegemewa akae muda mrefu vile, lakini ni mara chache sana huwa inatokea. Na katika masuala ya kitabibu, jambo linapokuwa ni mara chache huwa linatokea, sisi huwa hatulichukulii kama mara chache linatokea, tunasema huwa linatokea. Kuna vitu tunasema ni common na vitu tunasema ni uncommon. Katika taaluma ya udaktari, inapotokea jambo lina uwezekano wa kutokea hata kama ni kwa asilimia ndogo, lakini kama linatokea kama jambo fulani likiwa lishatokea na hilo jambo lingine la pili linatokea, basi tunasema hilo jambo ni common, hatuliiti uncommon tena. Kwa hivyo hii hali ni mara chache huwa inatokea, lakini huwa inatokea. Kwa hivyo tunategemea kwamba Mwenyezi Mungu atasaidia, kwa sababu matibabu tunaendelea kumpatia, atanyanyuka na mtaendelea kuwa naye. Daktari, tunaweza tukamwona? Mnaweza mkamwona, lakini hamtaweza hata kuongea naye kwa sababu hana uwezo wa kuongea bado. Hatutamani sana muendelee kumuona kwa sababu sisi madaktari tunaelewa kwamba hizo hali zinakuja na zinaweza zikapita, lakini kwa watu wengine huwa wakionyeshwaga mgonjwa akiwa mahututi wanapiga kelele, na ndio maana huwa tunawazuia wasione kabisa. Daktari, please, hebu mimi naomba uniruhusu niweze kumuona Kamra. Okay, sawa, twende. Vinod alipata fursa ya kumuona mwanadada Kamra. Kiukweli jicho lake lilikuwa limepoteza ule weusi kabisa, ilikuwa imebaki weupe tu, likiwa limejikodoa akiwa anatazama juu, lakini weusi ukiwa haupo kabisa. Alipokuwa akimtazama katika hali ya kawaida, alijua tu kabisa Kamra hawezi kupona. Kwa mara ya kwanza Vinod alianza kutoa machozi baada ya kumtazama Kamra, mtu ambaye kwa mara nyingi alikuwa anaonyesha kama hamjali kabisa. Lakini yanapokuja matatizo, Vinod alikuwa anajionyesha kwamba ni mtu wa karibu sana. Machozi yalianza kumtoka na huku daktari akimweleza, Bwana Vinod, ndio maana nilikuwa sitaki kwanza uingie huku. Sasa nilitegemea kwamba wewe kama mwanaume utakuwa na roho ngumu. Hebu naomba tutoke hapa. Naomba tutoke hapa kwanza. Tuachie sisi tuendelee na kazi zetu. Vinod alitolewa katika chumba kile ambapo alipokuwa amelazwa mwanadada Kamra. Hali yake ilikuwa hairidhishi kabisa. Vinod alitoka nje na hapo sasa kuungana na mwanadada Salome. Vipi? Ameanza kuongea? Kamra hali yake ni mbaya sana. Hali ya Kamra sio nzuri hata kidogo. Sijui ni nani huyu ambaye aliamua kumwekea sumu Kamra. Ikiwa ni wazazi wake, watakuwa wamemkosea sana. Walianza sasa kulalamika wote wawili pale. Kila mmoja aliona kama Kamra ametendewa makosa makubwa sana. Salome machozi yalianza kumtoka. Hali ya Kamra ilikuwa haielezeki kabisa kabisa. Msikilizaji, ni nini ambacho kitaendelea katika hali ya mwanadada Kamra? Vipi? Ile sumu ni nani ambaye alikuwa amemwekea Kamra? Kwa hayo na mengine mengi, tukutane katika sehemu inayofuata. Sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 11. Bye bye, endelea kuwa pamoja nasi. Ni wako BHB wa Makala Simulizi. Bye bye.